Make sure you subscribe, like, share and comment. Hey. Mr. Doro ameacha simu hapa, nikasema acha niende live niambie watu wa subscribe. Si ndio? Yes. Yes. Hey, lakini hapa bana sijui kama ni kamera iko na shida. But anyway guys, feel loved. We love you. We salute you. Yes. Acha nione kama mambo iko sawa. Yes. Mr. Buba. Yes guys. Yeah, you can support Mr. Doro here. Na waambie, yani make sure you support Mr. Doro here. Na kila kitu itakuwa poa. Yani una subscribe, una like, una share. Watu wanne of you. Yes. Mnadhani muonyeshe Dr. Buba ako wapi? Eh? Dr. Buba amesema home, analala hapa. So guys, before tugoje pastor, nitampea muongee na yeye at least muelewane. Si ndio? Watu wa Mr. Buba. Mr. Buba, najua hauoni lakini itabidi tu uone. Talk to your people, talk to your people. You have 39 people watching you. Talk to them. Shika simu. Waongeleshe before uende nyumbani. Hapo.
Guys, nimeona sitaenda. Kwanza nipange na senior Dave vile huko kwa nyumba nitakaa, cause lazima kuwe na mtu ataenda kufanya 1 2 3, cause ni lazima nihitaji kwenda kuoga na nikiasha stima huko kwa nyumba itakuwa ni issue. So mtu at least atanitekia care kwa hiyo masaa kitambo asubuhi ifike na niweze kukujiwa huko nipelekwe hosi. So nikaona better tu nikae hapa ndio tupange nani ataenda kunishughulikia kidogo hapo. That's why nika cancel hiyo safari. Jeremy alikuwa amepewa funguo nipeleke nyumbani, but nikaona hata akinifikisha nitaachwa tu bado nikitaabika. So nikaona nikiwa hapa ndio niko safe. So asanteni sana na Mungu awabariki. Mambo itakuwa sawa kwa sababu Mungu ni mwema. Bado nimeokoka, sijarudi nyuma. Ya, asanteni sana.
Nikukatie Mr. Doro.
Saidie ama kuna kitu kingine ungetaka kuambia?
Waambie wape namba ya simu, waambie mtu kama anaweza taka kukuwekea dawa.
Oh, namba yangu ya simu ni ile tu 0713 189 093. Ya, asante sana.
So guys, kindly support Mr. Doro na mambo itakuwa sawa. Tupatane hapo tukipatana na pastor wakikuja na Tom.
Iko sawa? Unaweza eleza kidogo umefanya nini na ndio sasa.
Okay.
Yes.
Now we did a delivery for the complete denture.
Yeah. Okay.
Now we have two sets. We have the upper jaw and the lower jaw.
Yes. Yeah. Uh-huh.
It's a single set with two jaws for the upper and the lower.
Uh-huh. Yeah.
Now these are complete denture.
Okay.
It contains 28 teeth.
Yeah.
We don't replace 32. We replace 28 teeth.
Okay. Okay.
We don't replace the wisdom teeth.
Okay.
Now he will take some time for the teeth to get used to the mouth, and he'll be able to chew, to eat anything that he desires to.
Yeah. Okay.
So I think
I think my uncle, no, unaweza amka uweze kueleza unajisikiaje kwa mdomo ama unajionaje ama upewe kioo uweze kueleza kidogo. Yes. Keti, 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 keti. Amka keti, keti, keti.
Kusema ukweli, najisikia vizuri, ingawa nasikia mdomo imejaa kweli,
Yeah, mejaa meno.
na ile kuteleza ilikuwa inateleza, sasa hakuna. Na vile daktari vile amenieleza na kuniambia niendelee, nasikia itakuwa mzuri.
Yeah. Okay. Unaweza cheka ukiniangalia. Eh? Unajielewa ukijiangalia kwa kioo? Eh?
Hata siamini.
Hauamini? Unasikia kutafuna, hebu utafuna yule kama. Yeah. Uko salama?
Kusalamia.
Okay. Ungependa kuambia watu ambao tumekuwa tukishirikiana nao jambo gani kuhusu furaha ambayo imekupata wewe?
Kwangu mwenyewe, kazi ile daktari amefanyia nimempa shukurani kwa vile kweli nimeamini amefanya kazi.
Yeah. Haya, kwa watu ambao wamekuwa wakitutazama na kunisupport kwa mitandao, ungewapa shukrani gani?
Ningewaambia yeyote anaweza kuwa na mtu
Tazama pande hii.
ambao angetaka matibabu ya aina hiyo, nimepata daktari yule anafaa
So unawapatia shukrani.
sana.
Okay. Okay, thank you. AKA umesema AKA what hapo?
AKA Mr. Doro.
Ah, bas. Ametaja. Fanya hiyo kitu Dave amesema. Umesema ni kusubscribe.
76 guy.
Umesema ni kusubscribe.
Wallahi imefika 76. Unajua mimi bro kufika 76 nilichukua muda gani?
Dave, nataka hii siku yangu nimalizie nilikuwa nimecheka na yule wa mama amenikasirisha sana bwana.
Ongeleza hapa.
Acha niseme hata wewe kunichezea akili bado uko juu.
Ehe.
Maana yake kwanza ulianzia na kunikosea heshima.
Yes guys, tufike 400.
Sawa, fanyeni hiyo watu wangu basi kusubscribe.
83. Eh.
Nitatafuta vitu za kuwekea hapo. Tutashirikiana. Okay, tutaendelea kuongea wenye wanaona niroge, tutaongea wenye wanaona niokoke.
Na ni kama na wenye wanataka tuletage Doro live hapa daily mniambie. Kama nitakuwa na waibie, waibie, waibie.
Sawa, wimbo nitawaimbia tu, haina shida.
Waibie. Unaiupload saa hii.
Kwa saa hii kicheko ni mingi, sijui nicheke nikiimba wimbo gani. Hebu nisaidie, ni ya nani? Ni ya Kiarutara, ni ya Makini James?
Unajua moja ya Kiswahili.
Ne?
Guys, kwanza tulieni, msipige simu kwanza.
Eh.
Ngojeni kidogo kwanza.
Kunayo ya Kiswahili lakini sikumbuki vizuri, ilikuwa inajiita eh?
Nataka kwanza ai. Madam, naelewa, naelewa, naelewa. 97.
Eh, yeah.
Buda, hao watu bwana wanakupenda.
Yeah, ala? Eh. Aha, aha.
Na acha nikwambie, ukitaka kuweka content, usikuwe unawekea kwingine.
Aha. Aha. Aha.
Unakuja hapa kwa Senior Dave, unaweka.
Aha. Aha.
Mimi sitakuzuia, lakini mimi nataka uokoke.
Aha.
Nataka niachane na maisha yako, niende nisaidie familia zingine.
Okay, asante sana.
Hebu niambie utaokoka.
Ah, nitaokoka.
Yeah.
Si nilikwambia mbele hata before uniulize. Yeah.
Guys, tumefika so nataka tufike 400. Alafu Doro achilie hii video. We are recording by the way. Aki, mimi Mungu alinipea roho ingine hata na sidango kwani.
Eh?
Hii Mungu alinipea roho ingine yani. Yaani Doro umefika so.
Nimefika so.
Na unafika 400 saa hii.
Nafika mia Wa subscribe.
Waambie wa subscribe.
Okay.
Naona wanapiga simu sana.
Maneno mengine wananisaidia kutaja nisi pronounce nijiume ulimi. Unajua unaweza sasa super.
Guys, na wenye wanataka tumetage Mr. Doro live hapa punguza stress show.
Umesema sa
Subscribe.
unajua no day umerule mengi. Unaweza jiuma ulimi nikijaribu kutaja kama wewe.
Ama subscribe. Sema subscribe.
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 Sa okay. Anyway, vile tu vile amesema but subscribe hiyo yote.
Subscribe. Yes guys, thank you for the love. Tumfikishe 200.
Na Ndolo ni kama utakuwa unakuja hapa live kila siku bana. Watu wanakupenda.
Ehe.
They need to see you ukiokoka.
Ah, okay.
I think watu watafurahia sana wakikuona umeokoka. Guy.
Kuna mtu pale niliona ameniuliza hiyo mwili nilitoa wapi, kwa hiyo macho yangu ni refu kidogo inafika hapo. Oh, acha niwaambie tu, sijui nitawapea story kwa Kikuyu ama kwa kinini, kwa sababu it's a good story, lakini ni refu na ni fupi bado tu. Sijui utafurahia ama hutafurahia.
Wacha kwanza Mr.
Kuna mtu nilitesa sana ndio nitoshane vile wanasema.
Dolo. Wacha nikuonyeshe. Guys, wacha nimuonyeshe kuupload video.
Aha.
Juu unajua mimi ni mtu anakuanga busy sana.
Ah, yep.
Guys, simtulie kidogo kwanza muache kupiga simu ni tu.
Lakini jino yangu sitakuachia tafadhali.
Lakini huyu mtu.
Hii ujue tu pale utatoa tu. Hii.
Yes, how are you?
Yeah.
Hello? Please stop calling. Nitaiweka sasa nini flight mode kidogo. Hamunisikii. Yes, guys, subscribe to Mr.
Yes. Mm.
Buba. Amesema ataokoka. That is our haki mpaka nafurahia.
Mm.
Yaani kuona, yaani mtu nimemtoa, kumbe nitakuja nikuwe pastor. Anyway, no problem. Acha tu save guys.
Hello my good people. Kwa muda mrefu hatujaweza kuonana na nyinyi. Na nikaona ni vema niweze kuwasalimia na kuwajulia hali, na kwanza nishukuru Mungu kwa sababu niko mzima, na natumai pia nyinyi pahali mlipo mko wazima. Nimekuwa kwa muda mrefu hatujaonana, lakini si kwa ubaya, na nashukuru sana kwa wale wamekuwa wakinipigia simu wakiniuliza mbona sipatikani kwa shughuli za Senior Dave. Nimekuwa na shughuli za kinyumbani ambazo zimenifunga kidogo. Hope mmekuwa mkiwatch video. Nilikuwa na shughuli za kinyumbani kuhusu my uncle. I think sasa ni kama nimemalizia kidogo, manake ilikuwa ni shughuli za kumweka meno, na sasa though nitakuwekea video hapo, utaweza kuona sasa ako na meno na atawasalimia hapo. Poleni sana kwa vile mambo imechemuka huko kwa Senior Dave. Si ati sijakuwa nikifuatilia, na nikashikwa na hofu sana, na pia nikajua fans mko na kilio kingi. Ningeomba msamaha kwanza, muelewe sijakosa kuwa huko kwa kupenda. Tangu wakati tulikuwa side za Mwea huko, nilipata kuna mambo imebaki nyuma, na lazima pia nami ningesukumana nayo kidogo, ili nami maisha iweze kuendelea bila kubaki nyuma. Sasa pale pale naona ni kama nasikia pesa ziliibiwa pale kwa Senior Dave baada ya kuchangwa, jambo ambalo limetisha sana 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 sana. Kajiuliza pesa inaweza changwa aje alafu isemekane ati pesa imeibiwa. Najaribu kufikiria sana ni nani ambaye anaweza kuwa amehusika na ni nani mwingine alijua pesa imechangwa. Fikiria tu wewe vizuri, hebu fikiria kwanza tu, uchukue dakika zako kadhaa, usichukulie hili jambo kwa haraka ama kwa hasira. Ufikirie tu vizuri, ujiulize kina nani wamehusika na ile pesa. Huenda ikawa wamezungukana tu, mmoja wao akarudi nyuma, akajua vile pesa zitakuja kuenda. Mi naona kati ya hawa wafanyikazi ama hiyo timu ya Senior Dave kuna mwenye nashuku, sitataja hapa kwa sababu hakujafanyiwa investigation, lakini I think siwezi kuwa napotea sana vile wewe fan unafikiria. Hilo ni jambo ambalo linanitisha sana, manake hiyo ni pesa ilikuwa inafaa ichungwe sana. Another thing, Senior Dave pahali alipo na kuombea ukuwe salama. Wale wako na wewe tafadhali waweze kufikiwa na hii ripoti, waelewe kwamba mimi nikiwa Ndolo bado niko hai, Imefika hata mimi pia nitawathreaten tu, niwaambie siku zenyu zinahesabiwa, siku zenyu zinahesabiwa. Mjue kuna sheria na mjue bado kuna raia. Sijui kwa nini hizi shughuli zimekuwa zikisumbua sana. Senior Dave unatoka hizi shughuli zingine zinakuwa tough kushinda zenye alikuwa anamalizia. Kutoka hapo tena ndio hiyo pesa kuibiwa. Mpaka mimi mwenyewe nikawa nimechanganyikiwa. Hebu nisaidie kimawazo hapo, ukiweza kupata nafasi unipigie uniambie namna gani unaweza shirikiana, because things are getting worse. Things are getting worse. Tukiendelea kufikiria pesa ilienda wapi, pale kwa Senior Dave nataka kujue na tulitoa dhabihu, kwani what is going on? But mimi kwa mawazo yangu naona ni kama finally, kulingana na hizi shughuli vile zinagonga mawe, naona ni kama hawa watu wanaelekea kuitisha mamilioni ya pesa. Na hii itabidi hii pesa ni kama itatolewa, manake sasa wakiendelea kutesa tesa hii, mara River Yala, mara sijui yako Lamu, mara tena mtasikia yuko Lamu, tena mtaweza sikia sijui yako Zanzibar ama wapi sijui, lakini vile wanahamisha hamisha. Fans nawaonea huruma sana, manake nyinyi hamchokangi, lakini naona huyu kijana ni kama itafika pahali mchange mchange, juu naona aim ya hawa watu vile wamekuwa wakisumbua this time round, naona ni kama ni pesa wanadai, na naona kama itakuwa sasa hata mimi nitakuwa kwa mchango nitakuwa sasa kwa mchango, hata mimi nitachanga 100 yangu 2 this time ama 100 yangu 5, manake ai, sielewi kunaendelea namna gani, sijakuwa nikielewa vizuri. Okay. Kando na hayo, ningependa niwaeleze jambo ingine. Kuna hili jambo la hii jina ya Dr. Bumba ambalo watu walikuwa wanadai sana nibadilishe niite Ndolo ama One Man Army. Niliweza kubadilisha lakini ikaleta issue kidogo. Manake nikisearch One Man Army YouTube, kunaye niliona alichukua hiyo jina na akaanza kujiita One Man Army pale. Nikaliongeza Ndolo pale, nikisearch Ndolo kunatoka Ndolo mwingine hapo, mcheza wa gitaa na mambo zingine za watu wamejiita na hiyo maneno. So nilikuwa naomba tu mridhike na ile jina ambalo lilikuwa kwa YouTube yangu, manake mpaka ile messages YouTube wananitumia wananiambia siwezi tumia hayo majina. So unless ibaki tu vile ilikuwa, ndio at least channel ikuwe iko vile sambamba tu. Hilo jina kwa wale ambao hawajakuwa wakielewa, si jina la jana ama juzi, ni jina ambalo liko na miaka mingi sana, na si jina ilikuwa ati la mambo mbaya. So ningeomba tu mridhike, badala ya hii channel kuwa contradicted na majina ya watu wengine, alafu sasa nipate tena channel ni kama imeenda tinaiba majina yenyewe. So fans, ningeomba tu muache tu nirudishe hiyo jina, manake for now hilo jina nimeona ni kama linaleta usumbufu, kwa sababu nimekueleza ukisearch inaleta mambo ingine ambao kuna watu wamefungua channel zao na hizo majina, but ni after sasa kuitumia sana na sijakuwa naitumia ikiwa nini yangu, jina langu kwa YouTube. So nitaweza kuregesha jina yangu ya Dr. Bumba. Hainanga issue, ni jina ya zamani tu na haikuwa ya vile mambo watu wanafikirianga. Tafadhalini muweze kuelewa juu channel inaweza kuwa deleted nikitumia hiyo majina na imekuwa registered na watu wengine. Kupitia hapo I think tutaweza tu kuwekea video ya vile sasa mambo imekuwa, alafu tutaweza kuwa tukionana nikirudi mitaani kuanzia kesho, na nawashukuru sana na sijasahau yale mlinitendea. Nilishukuru sana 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 sana. Asanteni na nawapenda. Na tafadhali msininyime subscription zenyu. Naona tumesimamia pale tu hatujafika 10,000, na waomba tu kwa heshima, muweze kuwa mkiwatch video zangu, kusubscribe, kushare. Niliwaambia bila nyinyi siwezi enda mbele. Asanteni sana, na kila mtu pahali alipo apokee shukrani zangu. Asanteni sana na karibu. Hello my good people. Yes, I'm Ndolo. I'm back again kwa Dr. Robert, dentist wa Arctic Dental Clinic. Nimekuja ndio kuweza kuendelea na ile process alikuwa ameanza ya kuweka my uncle meno, na sasa my uncle kwa sasa hana meno hata moja, lakini kwa leo tumekuja sasa, kazi ilikuwa imekamilishwa na daktari. Ningependa daktari aweze kukusalimia, akueleze alichokuwa akifanya kwa hizo siku ambazo tulikuwa tumeagana kidogo, kisha utaweza kuona vile ataweza kuregesha meno kwa my uncle akae kijana. So nakukaribisha sana uweze kusikia daktari hapa.
Yeah, so in the previous appointment, we did a jaw registration and the teeth were ready for a setup, and we did a setup.
Thank you. Yes.
So these are the teeth. The denture is complete right now.
Yeah. Yeah.
It's ready for delivery.
Yeah.
So today we will do a delivery, and the uncle will now be able to have a new set of teeth.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So kuna jambo lingine ungependa kuambia? Nilisikia walikupigia simu sana lakini kaka wako mbali.
Yeah.
Huyu ni yule daktari niliweka namba yake pale kwa screen yangu. So ukiwa na mzazi ambaye ako within Thika, huku ni Kiganjo, unaweza mtuma kwake kupitia ile namba itaweka tu hapo tena. Na asante sana kama mmeweza kumfikia. Ni daktari mzuri, ni dentist mzuri. Hiyo ndio meno ambayo nilipima my uncle. For those who are asking me why I'm not available, kwa hiyo muda nimekuwa nimenyamaza, lakini niko sawa. My uncle, hapa nataka usalimie watu kwa Kiswahili. Najua unaelewa Kiswahili cha Mombasa na kwingineko. Nataka usalimie watu dunia mzima. This is my uncle. Ndiye brother mamangu mkubwa. Ingawaje yeye umri amesukuma. Sasa ningependa awape shukrani zake, alafu awaeleze amekuja kufanya nini, awaonyeshe ni kweli hana meno, alafu kisha ataweza kuwasalimia akiwa na meno yote. Asante sana uncle, salimia watu.
Mjamboni, mimi ndio mjombake, na kwa kweli sina meno kwa wakati huu, lakini ile njia tunafuata naona nitapata meno, na ninashukuru sana.
Yeah. Umewasalimia, umewapa shukrani.
Shukrani sana, takuwa pamoja.
Yeah. Okay. Sasa nataka tupatie daktari muda, dentist Robert aweze kuegeza meno kwa my uncle, kisha aweze kuwasalimia tena akiwa na meno yote, alafu tuweze kuendelea pamoja. Asante sana. So uncle,
Mm.
iko sawa? Unaweza eleza kidogo umefanya nini na ndio sasa?
Okay, now we did a delivery for the complete denture.
Yes. Yeah. Okay.
Now we have two sets. We have the upper jaw and the lower jaw.
Yes. Yeah. Uh-huh.
It's a single set with two jaws for the upper and the lower.
Yeah.
Now these are complete denture.
Okay.
It contains 28 teeth.
Yeah.
We don't replace 32. We replace 28 teeth.
Okay. Okay.
We don't replace the wisdom teeth.
Okay.
Now he will take some time for the teeth to get used to the mouth, and he'll be able to chew, to eat anything that he desires to.
Okay. Yeah. Okay.
So I think
I think my uncle, no, unaweza amka uweze kueleza unajisikiaje kwa mdomo ama unajionaje, ama upewe kioo uweze kueleza kidogo. Yes. Keti, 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 keti. Amka keti, keti, keti.
Kusema ukweli, najisikia vizuri, ingawa nasikia mdomo imejaa kweli,
Yeah, mejaa meno.
na ile kuteleza ilikuwa inateleza, sasa hakuna. Na vile daktari vile amenieleza na kuniambia niendelee, nasikia itakuwa mzuri.
Yeah. Okay. Unaweza cheka ukiniangalia. Eh? Unajielewa ukijiangalia kwa kioo? Eh?
Hata siamini.
Hauamini? Unasikia kutafuna, hebu utafuna yule kama. Yeah. Uko salama?
Kusalamia.
Okay. Ungependa kuambia watu ambao tumekuwa tukishirikiana nao jambo gani kuhusu furaha ambayo imekupata wewe?
Kwangu mwenyewe, kazi ile daktari amefanyia nimempa shukrani kwa vile kweli nimeamini amefanya kazi.
Yeah. Haya, kwa watu ambao wamekuwa wakitutazama na kunisupport kwa mitandao, ungewapa shukrani gani?
Ningewaambia yeyote anaweza kuwa na mtu
Tazama pande hii.
ambao angetaka matibabu ya aina hiyo, nimepata daktari yule anafaa
So unawapatia shukrani.
sana.
Okay. Okay, thank you. Thank you. Halo watu wangu, narudisha shukrani zangu na kwamba niseme I'm very grateful because jambo ambalo nimeishi kutamani nirudie tena, kumwona mjombangu akiwa na meno, kuweza kutafuna chakula, akikaa na wengine anakula, at least asikie akiwa na nguvu, amepata meno na nikafurahia sana, na pia yeye ako na furaha, na nikafurahia kuona kweli watu huwekwa meno na wana survive nayo. So daktari, nimeona kazi yako na nikafurahia sana, na mwingine ambaye anaweza taka kufikia daktari, irudie namba tu nitaweka pale uweze kuongea na yeye. Ukiwa na mtu ambaye ako karibu kuzibwa, kureplace ama kuwekwa yote ambao alituambia anaita
complete denture.
Complete denture. Yeah. So guys, tutawaacha hivyo. Nawashukuru sana na tutaendelea kuonana. Yale yanaendelea huko kwa Senior Dave, tafadhalini, sijakuwa karibu, niko na mambo ya huku kule, lakini najua nikirejea tutaweza kushirikiana. Asanteni sana na karibuni sana. Asante sana.